Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
anatupwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani za Allah ziende juu lake pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana katika kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mengi ambayo yanahusiana na dini yetu, na hasa katika mlango wa swala, mlango wa ibada ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika sala na tofauti za wanachuoni mpaka wakati wa kwenda sijida, hata wakati wa sami Allahu liman hamida, na tukaishia katika kipengele cha sijida, na tukasema ya kwamba wakati wa kusujudu inatakiwa viungo aina saba vifike chini. Viungo aina saba tukasema ya kwamba akavitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema ya kwamba ni bapa la uso pamoja na pua. Hili bapa la uso pamoja na pua inakuwa ni kiungo hiki, ni kiungo kimoja, na vile vile vitanga viwili vya mikono vinakuwa vitatu, na magoti mawili au mafuti mawili vinakuwa vitano, na vidole vya miguu vinakuwa saba. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hana swala mtu ambaye pua lake halitofika chini. Allahu akbar. Kumbe ambao hawana swala ni wengi. Angalia baadhi ya Waislamu wanavyoswali. Mtu akienda sijida, pua lipo juu kwa juu, halifiki chini. Kwa nini haulifikishi chini? Litachafuka. Litachafuka ukiliweka chini? Hapana. Fikisha pua lako chini, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mwenye kuswali. Kama ulikuwa pua lako unaliweka juu kwa juu, haulifikishi chini, basi fahamu ya kwamba amesema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mtu akienda sijida pua lake lifike chini. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo alitufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wakati wa sijida, mtu mikono usiilaze. Kwa maana mtu anasujudu mikono ameilaza chini hivi, haifai, haitaki yote ilale. Hivi ni makosa. Hivi inatakiwa vigeuke, yani vio vimesimama. Kwa maana hivi vitanga hivi ndio vinakuwa chini.
Alafu hivi umeviinua, sio unasujudu hivi. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Wakati wa kusujudu vitanga unaviweka chini, kama tulivyoona wakati wa kurukuu. Wakati wa kurukuu hiki kitanga unaviweka kwenye magoti, alafu vidole umevitanua hivi, ndio umeshika hapa. Lakini wakati wa sijida usiweki vidole hivi, ndiko vidole uvikutanishe, unavikutanisha, uvielekeze kibla, vidole vya mikono na vile vile vidole vya miguu unavikunja vinaelekea kibla, sio unakuwa unaviweka hivi. Haya ni miongoni mwa makosa. Unavikunja vidole vinaelekea kibla, na sio vidole viangalie huku kama baadhi ya watu wanavyofanya. Kwa maana anavikunja vidole vinaangalia nyuma huku, ni makosa. Unavikunja vidole viangalie mbele, yale makucha yao yanaangalia mbele. Alafu wakati wa kwenda sijida, mguu wa kulia huyu hapa na mguu wa kushoto huyu hapa, usisujudu eti mguu mmoja uko hapa mguu na uko huku. Hapana, inatakiwa uikutanishe. Unaikutanisha, alafu ndio unakunja hivi, vidole vinaangalia kibla. Hivi ndugu zangu katika imani, ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na akasema ya kwamba kule kwenda sijida, mikono umeiweka chini, umeilaza, huyu ni mkao wa mbwa alkalbu. Akasema ya kwamba idilu fi sujude wala yabsutu ahadukum dhira'aihim bisata alkalb. Watu wafanye uadilifu, watu watulie katika sijida, na wala mtu asinyoshi dhirani hii hapa mkiarabu wanaita huu mkono ndio dhiraa. Mtu asiulazi mkono wake kama mbwa anavyolaza. Kwa hiyo Muislam usijifananishi na mbwa katika sala, usijifananishi na mbwa ndani ya sala. Kwa hiyo vidole unavikusanya, usifanye hivi, unavikusanya, ukishavikusanya alafu unakunja huku unapatoa. Na wala wakati wa kusujudu wakwenda sijida usijibani hivi, usijibani, hapana, usijibani. Kwa maana mtu anasujudu alafu anajibana, yani hivi vinakuwa humu hivi, makosa. Au magoti unakuta wengine yanashikana na tumbo, au yanakuja yanagusana na kifua. Au wengine wakienda sijida unakuta mtu amelala kabisa, yani karibu alale ndio anasujudu. Ni kati kwa kati, khairul umuri wasatuha, kati kwa kati, usijibane na wala usendi mbele sana. Yani mtu akifika hapa anasujudu, lakini anasujudia huko, yani amelala kabisa hivi. Hili jambo ambalo halifai, halifai wala sio vizuri. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha sajadta fadha kaffaika warfa mirfaqaika. Hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim katika sahihi yake. Utaposujudu vitanga hivi uviweke chini, na hivi uviinue, usivilaze, uviinue. Na ikiwa tunasali na watu wengi, usiseme ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu ukisujudu nitakiwa uviinue, kwa hiyo unakuwa unawabana wenzako, unawaumiza wenzako. Hii kama we ni imamu, mashallah, unakuwa na nafasi nzuri ya kujitanua. Lakini kama tupo kwenye safu, hauwezi ukajitanua hivi, ni lazima utamuudhi mwenzako.
Wewe haifai kumuuzi Muislamu mwenzako. Kwa hiyo hapa patakuwa na uwezekano wa kuisogeza mikono kidogo, lakini kama kuna nafasi basi mtu unajitanua mpaka hizi sehemu zinabaki kuwa wazi. Sasa kama tulivyotangulia kusema, unasema maneno ya sijida, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mara tatu au zaidi ya mara tatu, inategemea na imam atachelewa pale kiasi gani. Au subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Au ukitaka unaweza ukazidisha yale maneno mengine ambayo yamepokelewa katika rukuu, ukasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli subuhul quddus rabbul malaikati waruh. Haya yote ni maneno ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Au kaendelea ukasema subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Vile vile ni miongoni mwa maneno ambayo unaweza ukayasema, ni maneno ambayo ni sahihi, yamepokelewa katika Sunan ya Abi Daudi na Sunan Nasai. Au unaweza ukasema Allahumma inni a'udhu biridaka min sakhatika wa bimuafatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsika. Katika hadithi ya Abi Aisha radhiallahu anha, kaipokea Imam Muslim. Kwa hiyo adhkari zipo aina nyingi. Au unaweza ukasema Allahumma ghfir li dhambi kulli diqqahu wa julla awwalahu wa akhirahu wa alaniyatan wa sirra, katika hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardahu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Haya ni miongoni mwa adhkari za sujudu, za sijida. Sasa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu utapokuwa sijida basi uzidishe kuomba dua, kwa sababu katika sehemu ambazo dua inakubaliwa ni mtu akiwa sijida. Mtu akiwa sijida, mtu dua yake inakubaliwa. Sasa umetoka sijida, umekuja kwenye kile kikao, unatoka pale kwa takbira Allahu Akbar. Baada ya sijida unainuka Allahu Akbar, unakuja kwenye kikao. Wakati umekaa pale unatulia. Kwa kweli kuna baadhi ya watu wana haraka, akiwa sijida Allahu Akbar, ameshainuka Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa nini unafanya ajala? Haraka haraka haina baraka. Wewe unakuja kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafanya haraka ya nini? Acha haraka ndugu yangu Muislamu. Sala ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Umeletwa hapa ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani unakuwa na haraka katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuletea nalo hapa duniani? Haraka ya nini? Kwa hiyo katika sijida, ndugu zangu katika imani, mtu aitumie hiyo nafasi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema faqam min an yustajaba lakum, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Kuweni na yakini, kuweni na imani, kuweni na matarajio ya kwamba mkiomba dua wakati wa sijida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua zenu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unarukuu, unatoka katika sijida, unakuja kwenye kile kikao, Ukifika kwenye kile kikao unasema maneno ya pale. Imepokelewa maneno mbalimbali, adhkari mbalimbali za kusema. Ima unasema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Yaani baada ya kutoka katika sijida ya kwanza Allahu akbar, unasema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, mpaka imamu atakapotoa tena takbira ya kwenda katika sijida ya pili, katika hadithi ambayo imepokea Hudhaifa radhiyallahu anhu. Au kuna hadithi nyingine unasema Allahumma ghfirli warhamni waafini wahdini warzuqni. Hii vile vile ni miongoni mwa maneno ambayo yamepokelewa ya kusema wakati wa baina ya sijida mbili. Ukishamaliza hayo maneno unaenda sijida ya pili kwa kutakbira Allahu akbar, unaenda sijida. Unapofika sijida unasema yale maneno ambayo ulisema katika sijida ya kwanza, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, au subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au subhanaka allahumma bihamdik, allahumma ighfirli, subuhul quddus, rabbul malaikati waruh. Ukishamaliza unainuka katika rakaa ya pili. Wakati unatoka katika rakaa ya kwanza unainuka unaenda katika rakaa ya pili, kuna kitu ambacho wanaita ni jalsatul istiraha. Kwa maana baada ya kutoka katika sijida umepanda, unapumzika kidogo, alafu unaweka mikono chini, alafu unapanda. Hii vile vile imepokelewa, baadhi ya vitabu wameieleza wakaweka na dalili. Mfano katika kitabu cha Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu alieleza masala akasema ya kwamba ni sunna ya jilsatul istiraha. Sasa au wengine wanaita jilsatul khafifa, yani ni kikao kidogo. Wakati unapanda kwa takbira Allahu Akbar, unanyosha mikono. Kwa hiyo katika sala ukiiangalia kuna sehemu nne za kunyoosha mikono. Sehemu nne zimethibiti ndani ya sala kwamba mtu unanyanyua mikono. Sehemu ya kwanza, inda takbiratul ihram, wakati unafunga sala unasema Allahu Akbar. Hii ni sehemu ya kwanza ya kunyanyua mikono. Sehemu ya pili, wakati unaenda rukuu, Allahu Akbar, unaenda rukuu. Hii ni sehemu ya pili, unanyanyua mikono. Sehemu ya tatu, kutoka rukuu, sami Allahu liman hamida, unanyanyua mikono. Na sehemu ya nne, baada ya tahiyatu ya kwanza, ikiwa sala ni ya rakaa tatu au ni sala ya rakaa nne. Sala ya rakaa tatu kama magharibi, sala ya rakaa nne kama dhuhuri, na sala gani? Na laasiri na isha. Hizi sala tatu pamoja na magharibi inakuwa ni sala ya nne. Baada ya rakaa ya pili, baada ya tahiyatu ya kwanza, ukishapanda Allahu Akbar, unaenda katika rakaa ya tatu, unanyanyua mikono ukifika juu Allahu Akbar. Hizi ni sehemu nne zimethibiti kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa ananyanyua mikono.
Mtu anaweza kajiuliza, je, hakuna sehemu nyingine ambazo zimepokelewa kwamba mtu unaweza ukanyanyua mikono au Mtume sallallahu alaihi wasallama alinyanyua mikono? Ni kwamba ukiangalia baadhi ya vitabu, mfano ukiangalia kitabu cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu, Irwa al-Ghalil fi takhrij ahadithi Manari Sabil, ametaja hadithi kwamba imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kunyanyua mikono tofauti na hizi sehemu nne. Ukiangalia hadithi ya Anas radhiallahu anhu ardah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ananyanyua mikono kila anapotoa takbira. Na ukiangalia katika Musannif ibn Abi Shaiba vile vile kaweka hadithi. Kwa maana Allahu Akbar unanyanyua mikono, Allahu Akbar unaenda rukuu unanyanyua mikono, Sami Allahu liman hamida kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar unanyanyua mikono. Sasa unaenda sijida, ukaenda sijida unaenda kwa takbira, kwa hiyo inatakiwa unyanyue mikono. Allahu Akbar unaenda sijida, ukitoka sijida Allahu Akbar unanyanyua mikono unaenda katika kikao. Ukitoka kwenye kikao unaenda katika sijida ya pili, Allahu Akbar tena unanyanyua mikono. Sasa ndugu zangu katika imani, tumekumbushana haya masala ili unaweza ukasafiri ukaenda sehemu ukakuta watu wananyanyua mikono wakati wa kwenda sijida, wakati wa kutoka sijida, usioni maajabu. Kuna dalili ambazo wanazitegemea. Na hii hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma ambayo inataja sehemu nne, mwisho ikamalizia akasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hanyanyui mikono wakati wa kwenda sijida. Hii hadithi haijakataza, bali Ibn Umar radhiallahu anhuma anaelezea jambo ambalo amejionea na macho yake kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ibn Umar radhiallahu anhuma ye alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono katika sehemu nne, sehemu nyingine hakumuona. Lakini Anas ibn Malik radhiallahu anhu ye amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono zaidi ya hizi sehemu nne. Kwa hiyo nimependa tukumbushane haya masala ili mtu atapomuona mwenzake ananyanyua mikono akienda sijida, ananyanyua mikono akitoka sijida, asiwezi kusema angalia hizi sala, hizi ni sala za mashia. Hapana, kuna dalili. Mtu akitaka ushahidi au kukinai au ni kama ni talibul ilmu, ni mwanafunzi unataka ufafanuzi zaidi, angalia katika kitabu maarufu cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu kinaitwa Al-Irwa al-Ghalil fi takhrij ahadithi Manari Sabil, mujalladi wa pili kama sikusahau, utakuta habari hizi za kunyanyua mikono. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wakati wa kupanda kutoka katika sijida ya kwanza, katika rakaa ya kwanza unapanda katika rakaa ya pili, namna gani ya kuinuka? Ima vitanga hivi utaviweka chini alafu ndio unapanda, au katika baadhi ya vitabu wameeleza unakunja ngumi, al-ajnu, unaweka ngumi chini alafu unakandamiza alafu unapanda. Na hii hadithi wametofautiana wanachuoni.
Kuna baadhi ya wanachuoni wanaisahihisha, wanasema ni sahihi, baadhi ya wanachuoni wengine wanasema sio sahihi, ni dhaifu. Nakumbuka Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullahu katika baadhi ya vitabu vyake ameidhoofisha hii hadithi, na Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallama ameitaja hii hadithi na akaisahihisha. Kwa almuhim, ndugu zangu katika imani, haya masala isi ni masala ambayo watu wanaweza kugombana kwamba nyinyi mnainuka na ngumi, mnaleta mchezo msikitini, nyinyi ni wahuni, nyinyi ni washenzi. Hapana. Ikiwa mtu yupo na dalili, basi mwache atumie dalili. Kwa hiyo mtu anapopanda katika rakaa ya pili kutoka katika rakaa ya kwanza, atafanya katika ile rakaa ya pili kama alivyofanya katika rakaa ya kwanza, ila katika baadhi ya vitu ndio itakuwa ni tofauti. Lakini vitu vingi inatakiwa afanye kama ilivyokuwa katika rakaa ya kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wakati unapanda, umetoka katika rakaa ya kwanza unapanda katika rakaa ya pili, unatoa takbira, mikono unarudi unaifunga. Au unaweza ikiwa utatumia hadithi ya Anasi, ukifika unapandisha tena mikono, unasema Allahu Akbaru, unafunga sala. Kwa hiyo hivi ndivyo imepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya mambo ambayo, kwa maana ile takbira ya kwanza, ile rakaa ya kwanza utafanya kama ulivyofanya katika rakaa ya pili, ila baadhi ya mambo ndio hutoyafanya. Kwa insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kijacho tutakumbushana ni mambo gani ambayo hauruhusiwi kuyafanya katika rakaa ya pili, mambo ambayo uliyafanya katika rakaa ya kwanza. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunasali kama alivyosali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala, basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.